Leader to use language like that. This is why we are stressing constitutionalism, katiba ya nchi ambayo imepeana uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufanya mikutano kama ile ndugu Riggy G alikuwa anafanya jana, uhuru wa kuzungumza na uhuru na kuwa mafikira yako vile unavyofikiria. Katiba yenyewe inakupa uwezo bila kuletewa shutuma na yeyote yule. So Your Grace the Bishop, you said it is important, yes, to maintain peace and cohesion in any nation, lakini wakati unafika watu wenyewe na sio viongozi, watu wenyewe wakajiamulia. Sasa hivi tunavyozungumza, watu wa nje ambayo itajulikana kama Iran wametoka. Ayatollah na anajaribu kuwatuliza, wametoka. Sasa tunavyozungumza, watu wa eneo la Afrika nzima, vijana wamechangamka, hawezi kukubali useme sasa nyinyi there must be peace. Kwa hivyo tuchunge heshima hiyo, na tunawakalia kwa kichwa, tunawakalia kwa manyumba. Watoto hawezi kusoma. Our education system is a mess. Our health system is a mess. Vile seneta hapa na gavana wamesema wanapigiwa simu simu kila wakati. High cost of living. Tulijaribu kuwaeleza hawa, kumbukeni mimi nilikuwa mwenyekiti mwenza wa kile kikundi ambacho kilishughulika juu ya NADCO, National Dialogue. Tukaambia agenda number 1, high cost of living. Wakasema hiyo sio kazi yenu, hiyo ni kazi ya serikali. Nyinyi ongeeni juu ya, of course tukaongea mambo yale mengine, integrity, the need to observe multi-party democracy, kuheshimu katiba, including looking at this constitutional funds kama CDF na zini. Mahakama ilikuwa imesema CDF is unconstitutional, mambo hayo tukaangalia, mambo ya official leader of business na mambo kama haya tukaangalia, lakini high cost of living msiguse. Tangu wakati huo niwaulize Wakenya wenzangu, maisha bado yanazidi gharama kupanda ama imeenda chini? Imepanda ama imeenda chini? Wangapi wanasikia uchungu wa